Lakini cha kwanza tunaweza tukasema watu wengi ni wagonjwa wasiojifahamu. Unajua, ukiumwa kichwa unafahamu kabisa kwamba kichwa kinaniuma. Kwa hiyo inahitaji jicho la kitaalamu na jicho la kizoefu kujua huyu akuwa mzima. Mtu unayemuona leo hii ni yule aliyetengenezwa kabla hajafikisha umri wa miaka 13. Baada ya hapo tunachofanya ni kurekebisha na utaanza sasa kuona mambo ambayo sasa hili mbona kama liko tofauti. Lakini msingi wa mtu ni yule kabla hajafikisha umri wa miaka 13. Alipitia nini?
Kwa kuanza tu, dada Miriam, ningetamani kujua uzoefu wako au shida ni nini?
Asante sana. Nikushukuru kwanza kwa kuwa na mimi na kwa kunialika kwa ajili ya topic hii. Ni kweli kwamba kwa sasa hivi ukisikia habari hizo zimekuwa nyingi na tuna sababu ziko kadhaa, lakini cha kwanza tunaweza tukasema watu wengi ni wagonjwa wasiojifahamu. Kwa sababu unajua ukiumwa kichwa unafahamu kabisa kwamba kichwa kinaniuma. Ukiumwa tumbo unajua tumbo linauma. Lakini sasa hivi tuna wagonjwa wengi wa magonjwa ya afya ya akili, na huwezi kujijua kwamba mtu mgonjwa wa afya ya akili hafahamu, panapomuuma hapaoni. Kwa hiyo hawezi kukuambia kwamba ninaumwa hapa, na wewe pia unaweza usigundue, isipokuwa kuna dalili ambazo mtu ukiziona unaweza kusema hapa ipo. Kwa hiyo inahitaji jicho la kitaalamu na jicho la kizoefu kujua huyu akuwa mzima. Lakini kuna vitu viashiria vidogo ambavyo unaweza ukasema kwamba huyu walikorofishana na mke wake, sababu ni wivu. Kitendo cha yeye kwenda kuchukua panga na kuja kumkata, tunasema inaonyesha ni namna gani huyu mtu haja katika uwezo wake wa kutatua changamoto, kwa sababu hizo ndio baadhi ya dalili kwamba huyu mtu kuna shida katika uwezo wake wa kutatua changamoto. Kwa sababu kama tatizo ni kwamba wamekorofishana na mke wake, kulikuwa kuna namna angeweza kulitatua bila kufanya alichokifanya. Kwa hiyo hiyo ni shida kubwa, na watu wengi kweli hawaifahamu hiyo. Lakini cha pili tunasema watu wengi sasa hivi wanaishi, mtu unayekutana naye ni matokeo ya malezi yaliyolelewa na yale matukio yaliyopitia ndio yanamtengeneza mtu. Mtu unayemuona leo hii ni yule aliyetengenezwa kabla hajafikisha umri wa miaka 13. Baada ya hapo tunachofanya ni kurekebisha na utaanza sasa kuona mambo ambayo sasa hili mbona kama liko tofauti. Lakini msingi wa mtu ni yule kabla hajafikisha umri wa miaka 13. Alipitia nini? Aliamini nini? Alijifunza vitu gani? Na alipata masomo gani katika yale aliyopitia? Unajua wanasema shida mtu kama alipitia maisha ambapo alipokuwa mdogo, wewe ukikosea tu, umefanya kosa nyumbani, kipigo cha mbwa koko. Unajifunza mtu yote akikosea anapaswa apige kipigo, kwa sababu hilo ndio somo ulilolipata. Na ukweli ni kwamba haimaanishi kwamba kila aliyekuzwa kwa namna hivyo huitikia au ni lazima akiwa mkubwa basi afanye hivyo. Watu wawili wanaweza wakapitia malezi ya aina moja, lakini wakatokea watu wawili tofauti, matokeo yakawa tofauti.
Matokeo yakawa tofauti.
Inategemeana na ni somo gani alilolipata. Tunasema sasa hivi tukisema mtu huyu hajasoma haimaanishi hajui kusoma na kuandika. Tukisema mtu huyu hajasoma, tunasema ni namna gani ana uwezo wa kujifunza na kuyaachilia yale yaliyojifunza ili apate mtazamo sahihi kuhusu maisha. Yaani kama ulijifunza namna isiyo sahihi katika kukabiliana na maisha, ili tukuseme wewe ni msomi sasa hivi, basi utajifunza katika namna ya kutenda maisha, sio mambo ya darasani, kwa sababu usomi sasa hivi wewe haimaanishi una degree 3 au 10 au 20. Ni namna unavyoishi, hata kama hujawahi kwenda darasani. Kuna mtu anakuwa na elimu ya darasa la 7, lakini namna anavyoishi, namna yake ya kutafsiri maisha na kuitikia kwenye maisha, yuko vizuri.
Yupo vizuri.
Sasa tunasema mtu aliyesoma kwa tafsiri hiyo ni mtu anayeweza kusema wazazi wangu walikuwa wakinipiga sana kipigo cha mbwa mwitu nikiwa nimefanya kosa, lakini ile haikuwa namna sahihi ya kushughulika na matatizo. Mimi ninaweza kufanya vizuri zaidi. Mimi ninaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo unafuta kile kibaya ulichojifunza, unajifunza kitu kizuri katika eneo hilo hilo, kwamba mimi mtu akinikosea kwa sababu niliumia sana, sitaki mtu mwingine aumie kama nilivyoumia mimi. Mimi mtu akinikosea nitamuita, nitakaa, tutaongea, tutasuluhisha. Kwa hiyo wengine wanajifunza kwa kuyachanganua wenyewe kwenye vichwa vyao, lakini wengine labda ataona tofauti kwamba nyumbani kwetu walikuwa wanafanya hivi, lakini niliona fulani na fulani ninavyokuwa, labda nilienda kwa mjomba, nilienda sehemu hivi, yeye alikuwa anafanya tofauti. Kwa hiyo akachukua somo kwamba ile ya nyumbani ni mbaya, lakini ile niliona sehemu nyingine ni nzuri.
Anaweza akachukua somo.
Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili, kwamba yale malezi na makuzi yanamtengeneza mtu, na itabidi sasa huyu mtu afike mahali ya achanganue kile alichojifunza ili atoke na kitu sahihi.
Okay. Kwa hiyo tunavyosikia sasa taarifa kama hizi kwamba huyu amemtoboa koromeo mwingine, huyu amemkata kiungo mwenza wake, unataka kusema kwamba umezungumza pale kuna changamoto kwenye namna ya kushughulika na matatizo, lakini pia unataka kusema kwamba kuna changamoto katika kujifunza, labda watu hawapati nafasi ya kujifunza kitu kingine tofauti na kile ambacho walijifunza cha ukatili labda katika umri wa mpaka miaka 13.
Yes.
Sababu ulizungumzia pale mtu anaweza akaenda akajifunza kwao, lakini akienda kwa mjomba akajifunza kitu kingine tofauti na anachofanya kwao, wakajifunza mara ya pili.
Okay. Yeah, ndio.
Sasa nini maana yake? Ni kwamba watu hawapati nafasi ya kujifunza tena ili waone mtazamo chanya unakuja, ambao matokeo yake ndio inaleta sasa tunasikia visa hivi, au ni kwamba tu visa vinaripotiwa kwa wingi sasa hivi? Kwa sababu inawezekana labda tulikuwa tuvisikii mwanzo, ila sasa hivi labda ndio vinaripotiwa kwa wingi.
Aha. Ukweli ni kwamba ni watu wachache sana hupata muda wa kufanya tafakari. Wanasema kuna kitu kinaitwa tafakari. Mtu yeyote ambaye anataka kuishi maisha yenye afya, siku tu kama siku, tangu tulipoamka leo mpaka imefika, tulipoamka kama umeamka saa 12, inapofika saa 12 jioni, kama umekuwa katika mishughuliko na mambo mbalimbali, umepitia vitu vingi sana ambavyo akili yako haikupata muda wa kuviprocess, kuvichakata wakati lile matukio yanatokea. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anajipenda mwenyewe, niseme hivyo, anayejipenda na anayejitambua, ni vizuri kuwa na muda wa kufanya tafakari. Yaani kuwa na muda na yeye kabisa.
Kwa muda na yeye
Ukiona unashindwa kuwa na muda na wewe, tambua kuna kitu kuhusu wewe ambacho hukikubali, unakikimbia, unajiogopa, kwa sababu kuna mambo ambayo unayo hujayachakata kiwango cha kuweza kuyakabili. Kwa hiyo kuna watu badala ya kujikabili wanajikimbia. Kwa hiyo hataki kabisa kujikuta muda yuko peke yake, atafakari aseme, hivi leo siku iliendaje? Nilipokuwa katika kazi zangu, nilikutana na mtu na namna na yule mteja, namna alivyokuja, tulivyojibizana, vile alivyonijibu hakufanya vema, au vile nilivyomjibu haikuwa sawa. Ili pale kutoka pale utapata somo kwamba siku nyingine nifanyeje vizuri zaidi. Au niliporudi nyumbani leo niliwakaripia sana watoto, hivi mbona hawakufanya kosa lolote? Nini kilinifanya ni nikasirike kiasi kile? Labda kuna, kwa hiyo unapata muda wa kujitafakari wewe mwenyewe na kuona pale nilikosea, niliwakosea wanangu. Nilikuja na hasira kwa sababu yule mteja alinikasirisha, na kwa sababu sikupata muda wa kushughulikia lile, kwa hiyo nikaja nikawamishia hasira kwa nani? Kwa wanangu. Kwa hiyo watu wengi nafikiri kinachokosekana ni ule muda wa kuwa na muda binafsi kwa ajili ya kujitafakari, ambao tuseme sasa kwa ujumla kuanzia ile maisha. Unajua ni vizuri kufahamu historia yako. Wanasema historia yako ndio nguvu yako, kwa sababu ndio inayokutengeneza. Na hakuna historia nzuri au mbaya. Kikubwa ni kutambua katika historia yako wewe mwenyewe ukubali lile jambo lilikuwa baya, sasa nijifunze lililo zuri. Lakini huwezi wakati mwingine mtu anajaribiwa kusema ana ignore, anafanyaje?
Anapuuzia.
Anapuuzia, anafunika, yani kwamba anataka kusema kwamba kudhania kwamba yale yaliyonitokea hayanihusu. Yani hadili nayo anayafunika akidhani kwamba kwa kufanya hivyo atajitengeneza kuwa mtu mwingine. Hapana. Historia zetu ni sehemu yetu na zinaenda na sisi, isipokuwa yale mambo tunayokubali kukabiliana nayo na kusema hili nimelibeba kutoka utotoni, hili nabii nihusike nalo. Bila hivyo nitawapatia watu wengine shida, nitaenda kuleta tabu kwa watu wengine. Wanasema ni vizuri tupone na majeraha yetu ya utotoni, ili tusije tukawafanya watoto wetu kupona kwa sababu ya kuwa na sisi, yani tukawasababishia vidonda kwa sababu ya kuwa na sisi au watu wengine tunaokutana nao. Kwa hiyo ni kama hivyo.
Iko hivi. Sasa nafikiri natamani kuuliza swali vizuri sana na ili tuweze wote kuelewa kwenye muda wa kuwa na wewe. Mimi kama Moses, kwa nini nakosa muda wa kuwa na wewe? Na wakati tunazungumza nilikuwa na tafakari. Inawezekana mwingine akapata muda wa kuwa na yeye, akafikiri yuko na yeye, na ndo wakati huo akiwa ametulia chumbani kwake anajitafakari yeye, anaishia kulia kwa sababu anavyotafakari yanayokuja kichwani ni machungu. Unakuta binti akikaa chumbani ametulia akifikiri yuko na yeye, yuko chumbani peke yake, lakini labda anataka atafakari maisha yake yaweje, lakini anakuja Richard kichwani, ambaye Richard huyu alimtendea isivyostahili katika mahusiano yao. Kwa unakuta kinachotokea pale ni kilio, ni msiba mzito, na anaanza kuona kama maisha hayana maana, anakata tamaa. Na wakati mwingine anaweza akaenda akachukua sasa uamuzi wa kwenda kuchukua dawa aweze kumeza, kwamba pengine dunia sio sehemu yangu sahihi ya kuwepo. Huu muda kuwa na wewe tunaupimeje katika matokeo chanya kwa huyu mtu ambaye tunamshauri awe na muda na yeye? Kwa sababu wakati fulani unaweza ukashangaa anapotea kwenye msitu zaidi. Au kuna muongozo gani ambao pengine mtu anatupa afanye?
Umetaja kitu cha msingi sana. Mtu anapokuwa kwenye muda wa na yeye, kwa mfano nimchukulie mfano binti anaitwa Rose. Umetaja huo mfano, sasa nampa jina ili awe halisi.
Awe Rose.
Kwa mfano Rose amekaa mwenyewe chumbani, wakati anajitafakari akaja Richard kichwani na namna alivyomuumiza machungu, afu akajisikia anaanza kulia. Ile ni tiba hiyo tu, yani hiyo tu, sio hiyo ni kitu kizuri, kwa sababu bila hivyo Rose angeamua labda ule muda aseme sitaki kuwa mwenyewe kwa sababu kuna mawazo yananisumbua, kwa hiyo ngoja nijichanganye na watu.
Hiyo ni tiba. Sawa.
Anapojichanganya kule na watu, ameumizwa na Richard, si ndio? Anatokea Saidi, niseme. Saidi anafanya kitu ambacho kinafanana na kile alichokifanya Richard, hata kama hakumfanyia yeye, ana react kwa Saidi kwa namna ambavyo angereact kwa nani?
Cha Richard. Kwa Richard.
Kwa Richard. Mpaka Saidi anashangaa, hivi huyu dada vipi?
Shida nini?
Kumbe amebebeshwa mzigo usio muhusu.
Sio muhusu.
Kwa hiyo ni kwa sababu huyu Rose ametoka kukutana na watu akiwa bado hajapona. Kwa sababu majeraha ya kihisia, hasa kama majeraha ya mapenzi, ni jeraha kama jeraha lingine lolote. Ni sawa kama tukikupiga wewe jiwe ukatoka ngeu kabisa, ni jeraha, damu inatoka, ina maumivu.
Damu inatoka na maumivu makali.
Unajua tatizo, mimi nawaambia hivi magonjwa huku tuseme magonjwa ya kihisia au tabu za kihisia, tabu za moyo Zinapata wakati mgumu na zinakuwa zinaendelea zaidi kwa sababu hatuoni kile kidonda, hatuoni lile jeraha na ubichi wake, tunalichukulia poa. Lakini kitendo cha mtu kupigwa tukio na mpenzi wake ni kitendo cha kuumiza, kama jinsi ambavyo nikarusha jiwe likakugonga hapo ukatoa damu, ambapo unahitaji kabisa upate muda wa kutibu. Kama ni huduma ya kwanza, tunaanza na huduma ya kwanza.
Utafute bandage, utafute nini, ufute, uchukue bandage.
Tufute, tuweke, tunasema tuweke nini? Tuweke spirit ili usije wadudu wakaotea ukapata infection, si ndio? Huduma ya kwanza zipo. Alafu sasa baada ya huduma ya kwanza, kwa sababu kuna wengine wanaishia tu kwenye huduma ya kwanza, anaenda anasema niende tu kwa rafiki yangu, anaongea analia. Ile ni huduma ya nini? Ya kwanza. Unabidi sasa baada ya huduma ya kwanza tuangalie kile kidonda kimeumia kwa kiasi gani, alafu tukipatie tiba sahihi ili kipone kabisa. Sasa watu wengine watu wanapokosea, yani anapigwa tukio moja, anaenda anakutana, alivyosema anaenda kujichanganya ili apoteze mawazo, anakutana na Saidi, wanaingia tena kwenye uhusiano mwingine. Huyu ni mgonjwa, yuko na kidonda kile kile, kidonda kibichi, anaenda kukutana na mtu mwingine, yule tena piga tukio.
Anatonesha.
Sasa kidonda, unajua kidonda kilikuwa kibichi, huyu anakiongezea. Kwa hiyo unakuta mtu ametunza majeraha yamepigwa, yani sehemu hiyo hiyo moja imepigwa hata na mara 5 bila kupata muda wa kupona. Huyu ukija kukutana naye sasa, wewe wa sita, unabebeshwa hilo, yani una donda sugu
Yeah.
ambalo wewe sasa unakumbana nalo, unashangaa kila unachokifanya kinatafsiriwa tofauti. Unaona eh? Ndio hivyo, mtu unashangaa umefanya tu kosa. Sasa ndio unakuta hawa, kwa mfano yule anapiga risasi anaenda kujiua, anachukua panga, hujui kile kidonda chake amekaa nacho muda gani, akijapata muda wa kupona. Kwa hiyo huyu mke wake anasema he, yani kwa wivu tu kamwona mke wake na mwanamke na mwanaume mwingine, kachukua bastola anamuua. Haujui hicho kidonda kimepigwa mara, amepigwa matukio mara ngapi na hajapata muda wa kupona.
Mfululizo wa matukio gani?
Unaona? Kwa hiyo ndio maana tunasema mtu watu wakiachana au kutokea majeraha ya mapenzi, ni vizuri watu wapate muda wa kupona. Upone kabisa kabla hujaenda kukutana na mtu mwingine. Yaani upone kama vile kama unavyoenda kutafuta tiba ya ukiumwa malaria. Uhakikishe sasa kuna watu wakiumwa malaria wanakunywa tu Panadol wanaendelea na nini? Na maisha. Siku ikija inampiga malaria, inasema malaria imempata kichwani. Kwa sababu ameirundika hajaitibu. Ndio hivyo hivyo inavyotokea. Kwa hiyo ni vizuri watu wanapopatwa na tukio na maumivu ya kihisia kama ya mapenzi wapate muda wa kupona kabisa.
Makulia, ajifungie chumbani alie vizuri
Kama lia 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 vizuri, lia vizuri mpaka ufanyeje?
mpaka utakate.
Mpaka usikie kabisa hiki. Yaani kama ni zile kumbukumbu zinakujia kila zikija, shughulika nazo. Wanasema yani ishi huo wakati, tembea. Lakini sasa wakati mwingine hatujui namna ya kupona. Unajua kama ambavyo ukiumwa ugonjwa ambao sio kila kichwa ni malaria, si ndio? Ndio maana wanasema muone daktari.
Maumivu yakizidi muone
Maumivu yakizidi muone daktari. Hivyo hivyo maumivu ya moyo, maumivu ya kihisia. Umepata changamoto na mpenzi, kuna wakati unaona kiwango cha maumivu ulionayo, tuko tofauti, lakini kwa uelewa na pia kwa namna tunavyochukulia mambo na uwezo wetu wa kubeba maumivu, lakini pia wa kuchakata ili ufike kwenye tiba, upone kabisa. Sio kila mtu anaweza kufanya huo mchakato peke yake. Tu akae tu chumbani ulie, utalia mwaka mzima. Kuna mwingine hawezi kujitoa hapo, unahitaji mtu akusaidie, atembee na wewe, akusaidie kupita hatua zote za maumivu. Wanasema kuna hatua kama 5 ambazo watu wakipata trauma wanapitia. Cha kwanza ana mshangao, cha pili anakataa, hichi kitu sio kweli. Ingine alafu anafika mahali ndo anaanza sasa kuhuzunika, anapata, anachukua muda sasa, kumbe ni kweli, sasa anaanza kuhuzunika. Kwa hiyo kuna hatua ambazo mtu anapitia, basi kuna mwingine hawezi kujipitisha mwenyewe. Sio kila mtu akipata maumivu anaweza kuyahimili na akafanya huo mchakato mpaka akapona mwenyewe. Watu wengi wanaweza kufanya hivyo wakisaidiwa, wapate mtu ambaye ni ana uzoefu Aidha ni mtu ambaye ni wa uzoefu kutoka na maisha au ni mtaalamu kabisa, amsaidie kupitisha kwenye huo mchakato. Kwa hiyo ni vizuri basi watu wakipata matukio kama hayo waweze kutafuta msaada, wapone, watafute muda, watulize muda wa kupona.
Msaada.
Yaani sio unaachwa leo, kesho unaenda kutafuta mtu mwingine.
Ajipatie huduma ya kwanza alafu amuone daktari.
Ajipatie huduma ya kwanza, amuone daktari, ahakikishe amepona kabisa kabla hajaenda kuanzisha mahusiano mengine.
Sasa tukiangalia katika jamii yetu tuna sina takwimu, lakini naona kwa uzoefu kama tuna watu wengi wenye hayo mawe ambayo yamepigwa na ameenda kujichanganya kwa watu, akakutana na jiwe lingine au wadudu wale wakaendelea kusababisha kidonda kikachimbika, na ushahidi ndio tunauona. Kuna matukio sasa nimetolea mfano wa wanandoa ambao wanafanyiana ukatili, lakini tunaona pia kuna vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa ambao wanafanyiana ukatili.
Ndio.
Maana hii inaonyesha kuna hayo madonda. Sasa umezungumzia kwamba amuone daktari, lakini katika mazingira yetu wakati fulani inakuwa changamoto kujua ni muone nani, na wakati fulani huyo nani mwenyewe na yeye ana matukio yake ambaye na mtu mmoja akasema unaenda kuomba ushauri, unaenda kuomba ushauri, amegombana na mkewe nyumbani na yeye ana majanga yake. Ndio maana unakuta mtu mwingine anaona bora ajifungie abaki tu mwenyewe. Anasema mimi sitaenda kwa mtu yoyote kwa sababu sioni kama kuna msaada. Sababu wengine huwa wanaenda kwa mjumbe, sio akifika kule anakuta mjumbe anagombana na mke wake. Nasikia tu begi linarushwa huko nje, ambaye mtu anatakiwa aende kumwomba shauri. Sasa mtu wa namna hii, dada Miriam, anaponaje? Madaktari wa aina hii ndo walio.
Okay, ni kweli, ukweli ni kwamba sio kila kwanza anayepitia hata mchakato wa kupona anapona kwa namna sahihi. Inategemea wakati ule mchakato anaopitia aliupitiaje. Kwa sababu ndio ile unakuta mtu kama ameachana na mpenzi wake, kama ni mwanamke anakwambia wanaume wote ni mbwa. Kwa hiyo unapoenda kwenda kushauri kwake anakwambia wanaume wote ni mbwa. Huyo hajapona vizuri. Yaani ameondoka na tatizo lingine. Unajua kuna vile vidonda ambavyo badala ya vipone vizibe kinatokea kinundu. Si umeshaona? Umewahi kuwa na kidonda, yani ulivyotegemea kingepona pangerudi pakawa kawaida. Haparudi kawaida, panaacha inabidi kikatolewe. Wakati mwingine ukienda kwa daktari, kuna watu wamewahi kutoga sikio, sikio linavimba, kinatokea inabidi daktari aondoe ule uvimbe ili parudi kama kawaida. Kwa kuna wengine baada ya kupitia maumivu hawaponi sawa sawa, yaani anadhani yeye amepona, lakini kumbe bado hajapona. Kwa sababu haijalishi kama umeachana na mpenzi wako basi watu wote ndo wako hivyo. Hapana, wewe yule aliyekutenda si ni mmoja na jina lake unamjua. Kwa hiyo hauwezi kuchukua kwamba uzoefu wa mtu mmoja ukasema watu wote ndo wako hivyo. Hujapona sawa sawa. Kwa hiyo tena unakuta mtu kama huyo hata anakushauri ukiingia kwenye mahusiano, yani anakushauri kuishi kama vile kijana, yani kuishi kwa ujanja ujanja, yani kama vile usimwamini mtu. Tunasema huyo jamaa huyu hajapona. Kwa sababu aliyekutenda ni mtu mmoja. Hii dunia ina watu bilioni 7. Huwezi ukachukua uzoefu wako wa mtu mmoja ukatuambia watu wote bilioni 7 wako hivyo hivyo. Ni huyo huyo mmoja uliyekutana naye ndio yuko hivyo.
Hapo hapo dada Miriam. Ngoja niulize kwa audience. Hivi kina dada, wanaume wote si wanafanana eh? Kina kaka, wanawake wote si wanafanana eh? Nilikuwa nafuatilia sana pia. Umeongea pointi ambayo imenipeleka kwenye swali ambayo nataka nikuulize. Mimi napenda kusoma, kufuatilia mambo. So wakati nafuatilia huwa naangalia pia watu wana comment vitu gani, kwa mfano kama mada fulani ikitolewa au nini, naangalia mawazo ya watu. Sababu utatambua mawazo ya watu kupitia wanacho comment pale.
That's
Wengi wana hiyo kwamba wanaume wote ni wa aina moja. Kwa mfano hata kwenye ndoa wanasema wanaume wote hawezi akawa na mwanamke mmoja. Wanaume wote baba yao ni mmoja, kwa hiyo hawezi kutosheka na mwanamke mmoja, lazima atakuwa na watu wengine. Na ukikuta yuko na mtu mmoja, labda huyu ni mgonjwa. Na ili ni kitu serious, kwa sababu watu wamekuwa, sijaona mara moja wakiwa na mtazamo huo. Wengine nimesikia, nimeongea nao, wanasema haiwezekani.
Yaani nauliza swali hili kwa sababu ulikuwa unazungumzia katika watu bilioni ngapi waliopo, huwezi ukawahusisha kwamba wote wanafanana. Hili nalo lipoje?
Kwenye utafiti huwa tunasema kuna idadi ya watu inabidi uwe wametoa taarifa hizo kabla hujafanya hitimisho la kusema hiki kitu kinatokea kwa watu wote. Na ukweli ni kwamba tukizungumza binadamu ndio tuko hao bilioni 7, si ndio, duniani wote. Kwa hiyo sidhani kama kuna tafiti ambayo imekuwa na idadi ya washiriki ikatusaidia kusema tufanye hiyo hitimisho la jumuisho la kusema hawa watu wote ni hivyo. Kwa hiyo katika hicho nitasema bado ni maumivu. Bado ni maumivu kwa sababu ukweli ni kwamba wanaume waaminifu wako ambao wanatulia na mtu mmoja. Na kwa sababu mambo ya watu kutokuwa waaminifu hayako kwa wanaume tu, pia kuna wanawake ambao pia hawawezi kutulia na mtu mmoja. Kwa hiyo kama tukikubaliana kwamba hakuna mwanaume anatulia na mtu mmoja, basi kwa wale ambao wamekutana na mwanamke ambaye hawezi kutulia na mtu mmoja, nao inabidi waseme hivyo hivyo kwamba hakuna. Tutakubaliana na hilo kweli? Eh?
Na actually watu wanasema hivyo pia, wanasema kwa pande zote mbili.
Kwamba hakuna. Sasa ndio nakwambia wote hao wanazungumza kutoka kwenye maumivu.
Kwa ni kauli ya mgonjwa
Isipo hiyo ni kauli ya wagonjwa. Hiyo ni kauli ambao hawajapona, kwa sababu kama tukiwa tuko tumepona, hata yule aliyefanya lile jambo hutamwangalia kama ambavyo ukiwa umeshapona, hutamwangalia kama ambavyo ukiwa hujapona, si ndio? Kwa hiyo ni hali ile ile ya kuwa na maumivu ndio inayotufanya tuone huyu ni kama huyu, huyu ni kama hujapona bado, kuruhusu kusema hapana, ni yule tu niliyekutana naye, huyu anaweza akawa tofauti. Kwa hiyo hizo ni tunasema ni mahitimisho na majumuisho yaliyofanya ambayo hayajazingatia kanuni za kitafiti.
ambayo yapo, kwa sababu yapo na jamii imekuwa inaishi katika hayo, na unakuta vizazi kwa vizazi wanakuja wakiendelea kufikiri kama ndio kweli.
Ndio.
Kwa mtu hata anapoingia kwa mfano kwenye ndoa, anaingia kwa hiyo ufahamu huo, kwa sababu pengine aliyemshauri pia au rafiki yake wa karibu, mama yake, shangazi yake, ni mtu ambaye ana mtazamo huo.
Ndio.
Kwa mtu anaingia kule akijua kabisa naenda kukutana na mtu ambaye sio mwaminifu.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo nimekuelewa sana kwamba hizi ni kauli za kigonjwa na ni kauli za wagonjwa ambao wanahitaji matibabu. Hii imeenda, tunasema. Hii imeenda. Yeah, hii imeenda. Sasa dada Miriam, kuna mtu ambaye inawezekana hajaingia kwenye mahusiano na anavyo katika fikra zake anaweza akawa na mtazamo kuhusu mahusiano ambayo anayataka, lakini anavyoyasikia anasikia ni mahusiano ni kitu hatari sana. Wewe unaweza ukamshauri mtu kwa nini aingie kwenye mahusiano?
Okay.
Kwa sababu gani mtu anahitaji kuingia kwenye mahusiano?
Sisi binadamu tulivyoumbwa ni viumbe vya mahusiano. Tu ni watu tuko hivyo, na nafikiri iko kwa viumbe wote. Na sisi binadamu ni watu wa kijamii zaidi. Tunakuwa vizuri tukiwa tunahusiana na wengine. Na hii tukupe mfano, wanasema kama kuna adhabu kubwa ambayo mtu akifanya sasa hivi kwenye jamii anayofanya ni kutengwa na kupelekwa kutengwa. Yaani ukimtenga mtu umempa adhabu kubwa zaidi. Ni kwa sababu binadamu tunahitaji, sio visiwa.
Sio visiwa.
Kila mtu anamhitaji mwenzake. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba hamhitaji. Hii tukizungumza kwa ujumla, alafu nitakuja kwenye mahusiano sasa haya ya kimapenzi tu. Kila binadamu anamhitaji mwingine. Hakuna binadamu ambaye anaweza kusema yani mimi, yani mimi simhitaji binadamu yoyote, hakuna namna. Lakini sasa tukija kwenye mahusiano ya kimapenzi, kibiolojia tumeumbwa hivyo. Kibiolojia tumeumbwa hivyo. Yaani katika ndani ya mwili wa mwanamke kuna hitaji ambalo analo akifika umri fulani ule wa balehe, ambao linakuwa na mvuto wa kutaka kukutana na mtu, kuwa na mtu karibu na mtu wa jinsia tofauti na ya kwake. Kwa hiyo kwa mwanamke kumuhitaji mwanaume ni hitaji lake la kibiolojia, na kwa mwanaume kumuhitaji mwanamke ni hitaji la kibiolojia, na inatokea tunapoingia balehe. Mtu anakuwa anapata hisia kali kabisa, anatamani awe na mtu wa jinsia tofauti, awe naye karibu. Ni namna tulivyoumbwa kibiolojia, na umri unaruhusu, kwa sababu tunafata tamaduni na sheria na kanuni. Tunasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Kama umri wako unaruhusu sasa ni zaidi ya miaka 18, kwa sababu tutazungumza kuna kanuni za mahusiano kwa kila umri. Kila umri unaweza kuhusiana, lakini tukakupa kanuni za kuhusiana katika umri huo. Kwa sababu tunasema kama umri unakuruhusu, tuseme umri wako unakuruhusu na unajua kabisa siku moja unataka kuoa, si ndio? Ukiwa katika umri wa miaka 18 ni mwanafunzi, tutakwambia katika umri huo unadhani haya mahusiano utaweza kuyamudu vipi? Sasa hivi hapa katika hii muktadha nizungumze kwamba mtu huyo ninayezungumza naye ni mtu mzima ambaye mazingira yake ya kazi na shughuli zake zinamruhusu, na sheria, vigezo na masharti vyote vimezingatiwa, anaruhusiwa kuwa na mahusiano. Sababu ni vizuri sana tuweke msingi wa maadili, msingi vizuri, kwa sababu wengine ni mtoto wa miaka 15, 13.
Msingi vizuri.
Kuna vitu ambavyo hata tu hujaweza kujifunza vitu vya msingi vya kwenye maisha, huko unakoenda utakutana na ambayo utashindwa kuyafanya, kuyamudu. Utajiingiza kwenye matatizo ambayo sio ya muhimu, sio ya lazima katika umri wako. Hujaandaliwa bado. Kwa hiyo hapa tunapozungumza kwa muktadha wa kwamba ni mtu mzima, umri wako na shughuli zako zinakuruhusu kuwa na mwenzi. Ni vizuri kuwa na mwenzi kwa sababu kama unaisikia hiyo hali ndani yako ya kumhitaji mtu wa jinsia tofauti na ya kwako, mwanamke anamhitaji mwanamume, mwanaume anamhitaji mwanamke, ni vizuri kuwa naye.
Sawa, nimekuuliza hivyo dada Miriam kwa sababu nimefurahi umesema kila umri una vigezo na masharti ya kuzingatia.
Na masharti.
Nimefurahia hiyo kwa sababu ndio swali ambalo lilikuwa inafuata kwamba je, kila mtu akiwa anajisikia kama ni hitaji, kama ni kiu ya mwili wake kuhitaji mtu wa jinsi tofauti na ya kwake, basi aweze kuwa naye, kwa sababu ndivyo ambavyo inakuwepo sasa hivi. Unakuta watu wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu tayari mwili unahitaji mtu wa kuhusiana naye, mahusiano ya kimapenzi hapa tunazungumzia. Ndio maana unakuta kuna watoto wanazaliwa, watoto wanakuwa na watoto katika umri mdogo, young mothers. Unaona wamekuwa wengi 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 wengi. Kuna mradi fulani tulikuwa tunafanya sehemu, unakuta watoto wa miaka 15, wasichana wa miaka 15 tayari wameshaingia kwenye kufanya mapenzi na kuwa na watoto, na wanashindwa kuwatunza wale watoto. Kwa kisa tu ni ile hitaji, ile kiu ya kuingia kwenye mahusiano imekuwepo. Sasa kwa sababu umezungumzia vigezo na masharti ya kuzingatiwa, nafikiri ingekuwa ni faida kwetu kwamba tunazingatia nini kwenye mahusiano, japo umegusia kidogo, lakini nafikiri kuna package ambayo tutakayoizungumzia baada ya kuweka msingi kwamba tunazingatia nini, kwa nini niingie kwenye mahusiano.
Sawa, cha kwanza unajua tofauti ya sisi binadamu tofauti na viumbe wengine, tuna utashi na tuna uwezo wa kujizuia na tuna uwezo wa kuangalia mazingira na kuamua kulingana na mazingira yetu. Sisi si kama wanyama kwamba kwa sababu tu unajisikia una hisia zinakuwaka basi unaenda kwa yoyote aliyoko mbele yako au unafanya chochote. Ndio tofauti yetu sisi binadamu. Na ule utashi wetu ndio unafanya mambo yetu yawe na ustaarabu na yafanyike kulingana na taratibu na zile mila na desturi zetu tulizojiwekea. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna umri ambao kwa sababu na mimi nimehusika sana katika kushauri mabinti waliopata ujauzito wakiwa shuleni, ambapo unagundua kabisa kwamba ni mtu alikuwa anaongozwa na hisia na mihemko, lakini hakupata maelezo sahihi ya namna gani ukisikia unachokisikia Ni nini ufanye ili usiingie kufanya kile kitu ambacho umri wako, mazingira yako na mila na desturi hazikuruhusu kufanya. Kwa sababu vijana wengi wanakosa mafundisho ya awali ya kuandaa kabla hawajaingia kwenye balehe. Kwanza tu, wengi ni wachache ambao wanapata fursa ya kuambiwa hicho unachokisikia kinatokea kibiolojia na kinampata kila mtu akifikia kwenye umri wako. Wengi hawapati fursa ya kuandaliwa, kuambiwa ukweli. Kwa hiyo anakuwa anadhani ni yeye tu ndo anasikia hivyo. Unajua watu wengi wanajiingia kwenye shida na matatizo kwa sababu katika kila wanachokipata wanasema ni mimi tu, yani wewe hujui. Kwa hiyo tuna watu wengi hasa sasa tukizungumza kwa wanafunzi ni kwa sababu wanashindwa na hao wanapata ujauzito wakiwa chini ya umri wao na hata wakiwa katika muda wa masomo, ni kwa sababu wanakosa elimu sahihi ya kuandaa kwamba ni kweli ukifikisha umri huu utapata hali hii na hii na hii, na ili usijiingize katika mahusiano katika umri wako, kwa sababu bado umri haujaruhusu. Unapoisikia hali hiyo, au ili usiisikie, kwa sababu wanasema ukiwa mwili huushughulishi, mwili utakushughulisha. Kwa hiyo huwa wanaambiwa fanya mazoezi ili akili yako, kwa sababu hizo hisia na nini zinaongozwa na ubongo, si ndio? Ili uupe ubongo shughuli nyingine ya kufanya, uupe ubongo mambo mengine ya kushughulika, ili hilo ulisubirie mpaka muda wake utakapofika, kwa sababu una uwezo wa kucontrol. Una uwezo wa kucontrol hisia, hata kama ukiwa ni umri kabisa umefika, bado una uwezo wa kucontrol hisia. Kwa hiyo kuambia watu mapema kwamba hizo ni hali zinawapata na ni mambo ya kibiolojia, lakini unaweza kuzimudu kwa kufanya 1, 2, 3. Jikite katika kufanya mazoezi, usikae bila kazi, usiangalie picha za ngono, usisikilize miziki ya mapenzi kwa sababu inaamsha hisia. Vitabu vya dini wanasema usiamshe usichochee mapenzi kabla ya wakati wake, kwa sababu kuna vitu vinavyochochea.
Siachochee mapenzi
Usikae mazingira tu ya hovyo hovyo na watu wa jinsia tofauti, kwa sababu utajikuta unafanya vitu ambavyo
nashawishika.
unashawishika. Kwa hiyo kuna namna watu wanapaswa kuandaliwa kwa kila umri ili wajue, ili yafahamu, hata inapotokea basi aweze kufanya uamuzi akiwa na taarifa sahihi. Sasa katika umri ambao ni tayari mtu umeshakuwa uko una uwezo wa kuingia kwenye mahusiano, tunasema jiulize lengo la hayo mahusiano ni nini? Kwa sababu kuna mtu ambaye umri ndio unaruhusu, lakini je, una malengo gani na hayo mahusiano? Kwa sababu hatuhusiani uhusiani tu. Sisi sio wanyama, nimeshasema, sisi sio wanyama. Katika kila uhusiano unaotengeneza lazima kuwe kuna malengo.
Kuna dada mmoja anaitwa Maida akasema alikuwa anaandika status yake wakati tunaposti matangazo ya ujio wangu. Akasema unahusiana hata hujui unahusiana na nini.
Na kwa nini? Yaani kwa nini unahusiana? Kwa sababu ili uanzishe mahusiano, tumesema hili jambo linahusisha hisia. Usichezee hisia za watu. Kama hauna nia, kama huna nia na huyo mtu, kama huna malengo, basi usianzishe hayo mahusiano. Au umwambie waziri amue mwenyewe kwamba mimi jamani, mimi niko napita pita tu, mimi niko nacheza, umri unaniruhusu kila kitu, lakini bado najiona nataka kucheza cheza, ili awe radhi, aridhie kwamba na mimi unaweza ukanichezea. Lakini usifanye jambo la mahusiano kama mchezo. Si mchezo, kwa sababu inahusisha hisia na maisha ya mtu. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye mahusiano ni lazima ujiulize lengo la mahusiano haya ni nini? Na hii inahusisha pande zote mbili. Kwa sababu kama mtu ni ana akili timamu, tunasema pande zote zina uwezo wa kufikiria na kufanya mashauri. Hata kama tunasema ni mwanaume anaanzisha mahusiano, amekuja amekufuata, mimi nakupenda, jiulize, je, ninahitaji kuingia kwenye hili suala kwa sasa? Sababu kama unafanya uamuzi ukiwa mtu mzima, nyote wawili mnahusika.
Vipi lengo likiwa ni burudani?
Mkubaliane wote wawili.
Mkubaliane wote wawili, ambapo sasa hapo tunasema unajua inabidi ujue wewe unaongozwa na maadili gani, kwa sababu tunajua katika kwa watu ambao wana maadili ya dini, haya mambo yamewekewa sheria na taratibu zake, na katika sheria na taratibu za dini huwezi tu ukafanya hichi kitendo mahusiano kwa burudani kama hamjawa na natafuta neno la covenant ni nini, agano kabla hamjakubaliana, kwa sababu pia kuna sasa kabla hamjawa na makubaliano rasmi, kwa sababu ni vizuri kufata sheria na kanuni, na niseme kwamba miongozo iliyowekwa kama miongozo ya kidini imewekwa kutulinda sisi yetu.
Yakubaliana
Kuna wakati mwingine mtu anadhani zile sheria zimewekwa kwa ajili ya watu wengine. Zile sheria na kanuni zilizoko katika dini zote, kwa sababu dini zote zina hizi sheria, Waislamu wanazo, Wakristo wanazo, kwamba kijana, kabla hujaingia katika mahusiano ya ndoa, hutakiwi kuwa na mpenzi ambaye mnahusika naye katika tendo la ndoa. Iko kwenye dini zote, iko kwenye dini zote. Hakuna dini inayoruhusu kijana ashiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa, hakuna. Waislamu hawaruhusu, Wakristo hawaruhusu. Na ile vijana huwa wanadhani imewekwa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya dini. Zile sheria zimewekwa kwa sababu ya kuwalinda kwa faida ya watu wenyewe, si kwa faida ya dini, kwa sababu wanajua kuna vitu ukivifanya utakayepata madhara ni wewe mwenyewe.
kwa faida ya
Kwa hiyo ni vizuri sana kusimamia misingi na maadili ya kidini, kwa sababu mimi nasema huwa kijana ambaye anasimamia anaishi sawasawa na misingi yake na kumtii Mungu, huwa anajiepusha na maumivu mengi ambayo sio ya lazima, kwa sababu zile sheria na kanuni zimewekwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ukifanya kinyume, ukasema wewe umeamua kusikiliza mwili zaidi au kuamua haya mambo ya kizamani. Kuna watu wanaoamini kujilinda, usishiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa ni ushamba. Sasa ukijidai wewe wa kisasa, utakutana na madhara yake. Na hayo madhara ukikutana nayo, basi ndo ukubali kwamba ukisasa, hizo ndo faida za kuwa kisasa. Lakini kuna faida nyingi sana katika kusimamia misingi ya imani na misingi ya kidini, kwa sababu wanasema wahenga hawakosei. Na sasa zile sio sheria za wahenga, zile ni sheria za Mungu mwenyewe, hakosei. Kwa hiyo huwezi kuwa mjanja kuliko yeye. Huwezi kuwa mjanja kuliko yeye.
okay. Sawa. Sasa kuna muda ulizungumzia ile pointi ya kwanza, nilikuwa nimeinoti vizuri kwamba vijana wanakuwa
Mhm. Mm.
hawakuandaliwa vizuri, kuelezwa kwamba mabadiliko ambayo wanayaona kila mtu anakutana nayo na wanatakiwa waitikie vipi kwenye yale mabadiliko ili waweze kuwa watu ambao wana maana au watu na mahusiano ambayo yana tija.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Ndiyo.
Sasa nikawa najiuliza swali, huyu anayeandaa ni nani? Kwa sababu sasa hivi unamzungumzia mtu ambaye yupo bize, anakutana na binti yake au kijana wake mara moja kwa wiki, au pengine hawakutani.
Mhm. Mhm.
Unakuta huyu ni baba au mama, ni shangazi, ni mlezi fulani ambaye yuko bize muda wote, anaenda kuuza vitenge, anaenda kuuza mpunga, yuko shambani, hana huu muda wa kuzungumza na kijana. Huyu kijana anaandaliwa na smartphone, anaenda mtandaoni, anaandaliwa kule. Umezungumzia pale kuhusu picha za utupu, unazungumzia kuna makala mbalimbali ambazo zinazungumzia mapenzi ambazo zinachochea. Ndo vitu ambavyo vinamfundisha, kwa sababu hana huyu mtu wa kumwandaa. Kijana kama huyu ambao ndo vijana wengi sasa hivi wanapitia mazingira kama haya. Siku moja nikawa nasema watu wengi sasa hivi wanalelewa na wazazi artificial, wazazi ambao sio wazazi halisi, kwa sababu wazazi halisi wako busy.
Mm. Mm.
Mtu kama huyu anaponaje, dada Miriam?
Ukweli ni kwamba wanasema kunguru mwoga hukimbiza bawa lake.
Uzuri ni kwamba kama kuna kitu, hasa ukiwa Afrika, kama kuna kitu utakipata kwa wepesi sana ni mafundisho na maadili ya kidini. Kwa Afrika yanapatikana kwa wingi, kwa sababu mimi sioni kwa aina, kwa sababu kuna watu wengi wamelelewa katika familia ambazo hakupata mfano, hakuwa na mtu wa kuiga kutoka kwake.
Yanapatikana kwa wingi.
Yaani yeye amekuta kuanzia baba yake, mama yake, wote wanacho, yote wanayoyafanya sio ya kustahili kuigwa, si ndio? Na wengi wengi katika familia za Kiafrika wanatoka katika familia kama hizo, kwa sababu katika Afrika kulikuwa kuna tumetoka katika historia ambazo tuna vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika kama desturi za Kiafrika ambavyo si sahihi. Yaani inabidi mtu asimame na kusema au ndio hivyo tunavyoendelea. Wanasema mila na desturi hutengenezwa na watu. Sasa kuna mila na desturi zilitengenezwa, inabidi kizazi tuzisisitize na kusema Waafrika imekutwa ikiwa kwamba wanaume unakuta wa baba kuwa na wanawake wengi.
Zirekebishwe.
Imekuwa hiyo ni mila za Kiafrika.
Ushujaa.
Unaona, hizo ni mila za nini? Za Kiafrika. Kwa hiyo utakuta watoto wengi wamelelewa na wamezaliwa katika mazingira kama hayo ambapo mtoto wa kiume hakufundishwa kujitunza. Hana mahali anapoenda kujifunza, akigeuka mjomba, akigeuka babu, akigeuka baba, kote hana mfano. Kwa hiyo inabidi kitengenezwe Afrika tukubali kwamba hapa hii ni mila, lakini haitusaidii sana. Yaani ni mila ambayo ni potofu. Tunasema hizo ni mila nini? Potofu. Sasa tunamshukuru Mungu kwamba sasa hivi kwa kuwepo na taasisi za kidini zinatusaidia kurekebisha zile mila potofu ambazo zimekuwa zikifanyika Afrika, zinaondolewa na sheria na kanuni za kidini. Kwa hiyo tunasema kijana wa namna hiyo anapoweza kuponea, cha kwanza tu ni kama anamcha Mungu. Kumcha Mungu ni silaha kwa kijana. Kumcha Mungu ni uponyaji kwa kijana, kwa sababu kuna saa unaweza ukawa uko mahali kwanza hata mzazi akufuatilii. Kuna wazazi wengi wanazaa watoto hata hajui huyo mtoto yuko wapi, atakula nini. Kwa amekuwa kijana anajikuza mpaka amefika mtu mzima, hakunaga mtu anayemfuatilia maisha yake. Kijana kama huyu tunasema hana mifumo ya kumwajibisha, kwa sababu mtu huwajibishwa katika mfumo rasmi wa familia. Tungetegemea pale ndo baba na mama wangemuita, wangefuatilia kwamba uko wapi, unafanya nini, uko na nani, kwa nini uko na huyu. Kwa hiyo vijana wengi wamejikuta katika mifumo ambayo hana mtu wa kumwajibisha, na ni kitu kibaya sana mtu yoyote mzima kukosa mfumo wa kumwajibisha. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunasema tumaini pekee la kijana kama huyo ni atambue. Unajua ni vizuri ile ile tunasema rudi kwenye tafakari. Jitafakari wewe, jiulize, hivi mimi maisha yangu ni kipi kinachokikosa ambacho kwa kukikosa hicho kitu kinaniingiza kwenye hatari? Unajua huwa tunapata miitikio kutoka kwa watu kwa namna tunavyoishi, lakini hatupati muda wa kukaa na kujitafakari, hivi kwa nini watu wanalalamika kuhusu mimi kwa habari ya hili jambo? Kwa hiyo ule muda wa tafakari binafsi ni wa muhimu, ndio unakufanya kujirejesha kwamba hiki kitu nimekuwa nikifanya, huenda mimi nilidhani ni kawaida kwa sababu labda jinsi nilivyojilea sikupata mtu wa kunifundisha njia sahihi. Sasa ukae useme, sasa ninafanyaje nijisaidie? Mtu mzuri ni mtu anayeweza kujikanya mwenyewe kwamba hapa ninavyoenda nimeshaumiza wengi, nimeshaliza wengi, inabidi nibadilishe njia. Kwa sababu ndugu yangu, tunasema ukifanya kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu unachokifanya ni nini? Ni dhambi, si ndio? Sasa wanasema wakati mwingine dhambi inavutia, na ndio maana vijana wengi wanavutiwa kufanya yasiyofaa, kwa sababu hicho kicha kinyume ni rahisi kwanza, na anaona mbona kila mtu anafanya, inakuwa kama ni fasheni, si ndio? Lakini mtu anayejipenda anajilinda, na pia unasikia miitikio na mrejesho watu wanaokupa kwa namna unavyoishi. Mtu mwenye akili timamu anakaa na kufikiria, hivi kwa nini watu wanasema hivi? Kwa nini watu wanalalamika kuhusu? Kwa nini watu wanalia kuhusu mimi? Akae aseme hapa nakosea.
Hapa nakosea. Hata kama unakosa mtu wa kukuwajibisha, uweze kujiwajibisha mwenyewe. Kwa hiyo mtu anayekosa mtu wa kujiwajibisha, mtu wa kumwajibisha, inabidi awe na uwezo wa kujiwajibisha mwenyewe.
Ambao huo uwezo kimsingi ni mtu ambaye kweli amefunguka mpaka aweze kuwa na uwezo wa kuwajibisha.
Kimsingi wajibisha mwenyewe kabisa.
Ni hatua kubwa nafikiri ambayo kwa kweli
Kwa sababu kama nilivyosema tangu awali kwamba watu wawili wanaweza wakalelewa katika kulia mazingira sawa, kila mtu akapokea tofauti. Kwa hiyo kunaweza kukawa na vijana wawili ambao wote hawana mtu wa kujiwajibisha, lakini mmoja akaamua mimi nitajiwajibisha mwenyewe, na huyu mwingine akaamua haya ndio maisha, ngoja niaishi.
ngoja niaishi. Sawa sawa. Ngoja tupindue CD upande wa pili, hata kama CD haipinduliwi.
Sawa.
Kuna vijana ambao dada Miriam wapo na hawajaoa, hawajaolewa. Muda unakwenda na nyumbani wanaambiwa, hey, lini tunataka pilau? Vipi, huoni watu? Mtu ametoka chuo amerudi, wanachuo wenzio kuwaona kule, au mtu ameendelea, ndevu zinaendelea kumuota pale nyumbani, na kila mtu kwenye jamii anaweza kumnyoshia kidole, hey, kwani huyu ana shida gani? Ana shida. Mtu ameenda, umri umeenda. Hapa katika jamii zetu ni kama imechukuliwa hivyo, kama mtu anamtarajia baada ya umri fulani atoke nyumbani. Lakini unakuta sasa, tuje kwa huyu, tuachane na jamii inavyomtaka. Unakuta huyu bwana naye amekwama, au huyu dada naye amekwama, aoni mtu ambaye anadhani anaweza akaingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa nataka tu katika mazungumzo yetu tushughulike, shida iko kwenye nini hapa? Ni kweli huyu mtu labda yuko na mikakati ambayo anataka kweli afikie huko, labda kumpata mtu kweli ambaye anamhitaji kuwa naye, au ana shida nyingine. Lakini pia na huu msukumo wa jamii tutauangalia kwa upande mwingine, anawezeje kupambana nao ili aweze kuwa salama, kwa sababu wakati fulani mtu anaweza akaingia kwenye hatari kutokana na msukumo wa jamii.
Cha kwanza kabisa niseme kwamba umuhimu wa ndoa, wa kuingia kwenye ndoa ni jambo la msingi, kwa sababu tunategemea kutoka katika ndoa ndo tupate familia. Hapa naweka msingi kwanza kabla sija kujibu. Umuhimu wa kuingia kwenye ndoa ni muhimu kwa sababu tunategemea kutoka kwenye ndoa ndo tupate familia. Na ukweli ni kwamba familia bora hutoka katika ndoa bora. Yaani pale ambapo wanandoa wakaishi wakatengeneza familia, watoto wanapolelewa katika familia zilizo bora ndizo tunapoweza kutengeneza taifa lililo bora. Kinyume na hapo, tuna tafiti na uthibitisho mwingi kwamba watu, mazingira ya kinyume na hapo yanatuletea taifa ambalo lila hovyo, kwa sababu misingi ya mtu hupata misingi kutoka kwenye familia. Tunaishi katika jamii ambayo tunasema watu wengi kama ambavyo umesema wanatoka katika mazingira ambayo hawajaandaliwa vizuri, na wengine basi ndo wamepitia uzoefu na wamekuwa na hali ambazo labda amepitia maumivu au hajajiweka vizuri. Kwa hiyo tunasema ukweli ni kwamba ijapokuwa ndoa ni kitu muhimu sana, kutokana na umuhimu hiyo si kitu cha kukiingia kama hujajipanga. Yaani inabidi uhakikishe kabisa, kwa sababu tunajua ni taasisi ambayo ukiingia inabidi uwe umejipanga kuingia, usiingie kufanya majaribio. Kwa hiyo ni vizuri kijana kabisa anapotaka kuingia kwenye ndoa ajiangalie. Je, mimi nina uwezo, nimekomaa kiakili, nimekomaa kihisia na nimekomaa kijamii kwamba na kiuchumi, kwamba katika hili ninaloliendea ninaweza kulifanya vizuri. Kwa sababu usipoingia, usipofanya hiyo tathmini, sasa hivi ndoa nyingi watu wanaingia zinavunjika baada ya wiki mbili, wiki tatu, na tumetumia gharama kubwa sana katika harusi, si ni kweli? Kwa hiyo ndoa si kitu cha kukiingia Bila kukaa na kupiga gharama, kupiga hesabu kabisa kwamba huko gharama.
Sio kuingia kichwa kichwa.
Mara nyingi huwa tunapiga gharama za harusi, hatupigi gharama za nini? Za ndoa. Yaani tunafanya maandalizi mengi kwa ile siku ya harusi, kuvaa shela na nini, lakini hatuandai kwa kusema hivi hii ni, kwa mfano ndoa ya Kikristo ni maisha yote mpaka kifo kitutenganishe. Ukae useme hivi, huyu huku ninakoenda mpaka kifo kinitenganishe. Nimesema lile jambo la kukutana kimwili lile kwenye ndoa tu jamani. Yaani kuna sababu imeamuliwa hivyo. Maandiko ya dini hayakosei. Kwa hiyo kwa sababu bado haujahusika naye kimwili kwa namna yoyote, hakuna mwingiliano pale. Yaani yule mkiachana dakika yoyote, kumove on, kuendelea mbele ni rahisi sana kwa wote nini? Kwa wote wawili. Kwa hiyo wakati huo utachukua sasa kuona kwamba kwa sababu wote mmeonyeshana hisia, si ndio? Kwa sababu pale mkiwa kwenye urafiki hakuna kuonyeshana hisia, ni kazi kazi, si ndio? Sasa pale kwenye hisia kuna vitu vingine utaendelea kujifunza kwamba huyu okay. Baada ya hapo mtaona huu uhusiano basi kama tupeleke ngazi nyingine au uishie hapa hapa. Kwa sababu mimi nakwambia kama mtu umemuona, tunasema ndoa ni kama pesa. Ndoa na pesa ni vitu tunasema viko neutral.
Hilo ndio swali langu linalofuata.
Ndoa na pesa ni neutral.
Pesa, kwa sababu wakati unazungumza nikana unazungumza zile hatua kwamba msomane wewe rafiki na nini. Sasa mwingine ana hiyo, anataka alale na mtu kwa sababu anajua akishalala atapewa pesa. Yeye ana shida na pesa. Ni mgonjwa huyo yani.
Aha, huyo tunasema huyo malengo yake, huyo ni mfanyabiashara, sio mgonjwa.
Ehe.
Huyo ni mfanya biashara kabisa.
Fanya biashara.
Kushiriki tendo la kimwili kwa ajili ya pesa, huyo ni mfanyabiashara. Kuna wakati mpaka watu wakawa wanajadili kwamba walipe kodi au nini, hiyo ni biashara kabisa. Hata kama mpo kwenye mahusiano, kama unafanya tu kwa ajili ya huyu ndo anayenipa mahitaji yangu, unajua ananihudumia sana, we ni mfanyabiashara. Kama uko tu pale kwa sababu anakuhudumia, we ni mfanyabiashara kama wafanyabiashara wengine. Nitaka kusema kwamba unachukua muda wa kumsoma mtu, kwa sababu niliposema ndoa na pesa ni vitu neutral, ni kwamba tunasema ndoa na pesa hazina shida. Ndoa haina tabu yoyote, pesa haina tabu yoyote, lakini zina mtu tunasema ukipata hela tukujue tabia yako.
Yeah.
Hivyo hivyo ndoa inadhihirisha tabia halisi za mtu,
Kwa namna gani?
kwa sababu mtu hata kama mlipokuwa kwenye mahusiano kuna vitu uliviona. Sasa tunasema kama uliviona mlipokuwa kwenye mahusiano kabla hujamuoa, tegemea mtakapooana vitazidi kuwa mara 10 zaidi. Kuna watu wale wanasemaga nikimuoa atabadilika tu. Kama kuna tabia yoyote umeiona unaona hii sintaiweza, jihakikishie kwamba mnapoenda kwenye ndoa itazidi, kwa sababu ndoa hutumika kumdhihirisha mtu kama ambavyo pesa inamdhihirisha mtu. Kwa hiyo kama kuna chochote unakiona katika mahusiano kabla ya ndoa unakiona hutakiweza, achana naye hapo, pita hivi, yeye apite hivi. Kwa sababu uhakika ni kwamba ukisema niingie kwenye ndoa, hicho kitu kitaenda kama amepata ujasiri wa kukuonyesha, kwa sababu wengi wana uwezo wa kuvificha afu akavionyesha kwenye nini? Kwenye ndoa. Wengi wanafanya hivyo. Sasa huyu mpaka amepata ujasiri, hajakuoa, anakuonyesha. Yaani ni kwamba huyo ni mtu anajiamini sana katika yale anayosema. Kuna wimbo wa mjini, vijana wa mjini wanasema naipenda tabia yangu, nyimbo mbaya hizo, kwamba yeye amejikubali na udhaifu wake na hataki kubadilika. Kwa hiyo wewe ndo uamue. Yaani huyo ni mtu ambaye tunasema shajikinai, mpaka anakuonyesha hayo yote, hajakuoa na anakuonyesha yote, hamjaoana na anakuonyesha hayo yote. Yaani ujue huyo katika hayo mambo ameweka mguu chini, kwamba anakuonyesha rangi zote, na mkiingia katika ndoa atazidisha mara 10.
Na kimsingi mimi namfurahia huyu ambaye anaonyesha mapema.
Ni afadhali huyo anaonyesha mapema, ni mzuri, nini kinakuja.
Najua kabisa nini kinakuja.
Lakini yule ambaye haonyeshi makucha anaogopa usimkatae, kwa sababu anajua ukionyesha utamkataa, kwa anakusubiria kwenye nini? Kwenye ndoa. Alafu ndo anayeonyesha yote, kwa sababu ndoa ni kama pesa, inaonyesha, inamdhihirisha mtu.
Twende kwenye yule mtu sasa ambaye yupo nyumbani. Kama utapenda kuzungumzia huyo mtu ambaye bado anahitajika anataka, yani hajapata mwenza bado na umri umeenda. Umri unachangia chochote katika, kuna uhusiano wote kati ya umri na mtu kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Ambacho nachoweza kusema ni kwa sababu hapo tunazungumzia ni ndoa. Yuko nyumbani anasubiri ndoa na watu wanampiga mawe.
Na watu wanampiga mawe kwamba vipi,
Mimi ninachofahamu ni kwamba ndoa ni majaliwa kama majaliwa mengine, hasa kwa zamani tulikuwa tunasema kwa wanawake, lakini nafikiri hata kwa wanaume sasa hivi sio kila ambaye anatamani kuoa anapata yule mtu anayemtaka. Ndoa ni majaliwa kama majaliwa mengine. Si kila mtu mimi sasa ninapozungumzia ni yule mtu ambaye amejilinda, amejitunza, kwa sababu kuna mwingine anasema hajapata, hana ndoa, lakini kule ana mahusiano kama 30 40. Huyo ana shida nyingine.
ana cha kumpeleka ndani,
Huyo ana shida nyingine, si ndio? Sasa nazungumzia yule mtu ambaye amekaa amesubiri, anatarajia kabisa kwa imani kwamba siku moja na mimi nipate mwenzi wangu, alafu haitokei, alafu kule nyumbani na watu wanampiga mawe. Na jamii tu ielewe kwamba mtu ni kamili hata kama hana ndoa. Ndoa haimkamilishi mtu. Yaani mtu ana heshima. Kuna watu wana ule msemo wa kusema heshima ya mwanamke ni ndoa, ni msemo wa kuwatesa watu. Mwanamke anaweza akaheshimika hata kama ana ndoa, kwa sababu hajataka kuwa asiwe nayo. Ni wanawake wangapi wanatamani ndoa, wanaomba wawe na ndoa miaka 10, 20 hawapati. Tukiwaambia kwamba huna heshima kwa sababu huna ndoa, tuwatendei haki, kwa sababu hajapenda. Wako wa kweli, mtu ametulia, anasubiri kwa imani kabisa, amejilinda, amejitunza. Tukimwambia huheshimiki kwa sababu huna ndoa, tunamtukana. Hapana, hatumtendei haki.
hatumtendei haki,
Jamii ielewe, jamii ifike mahali ielewe kuna mambo ni majaliwa. Kama wewe umepata mwenzako aliokosa, haimaanishi amekosa kwa sababu ni mbaya au kuna kitu amefanya. Wewe aliyekupa wewe ndio aliyemnyima huyu. Tuna hilo, nafikiri hiyo ni lugha nzuri zaidi. Kwa hiyo hakuna ni kuambia kwamba kuna vitu ni majaliwa, huwezi kuvilazimishia, hasa kama ndoa si kitu cha kulazimishia kabisa. Yaani useme kwamba sasa kwa sababu watu wananisema ninyanyuke niende nikaitafute ndoa, tunasema ni afadhali watu wakucheke, kwa sababu wengi wamejikuta hivyo. Yaani mtu anasema yani niolewe tu basi hata ivunjike watu wanijue. Ni afadhali watu wakucheke kwa sababu huna ndoa kuliko ushindwe kucheka kwa sababu uko kwenye ndoa. Kwa sababu haya ya kwenda kuyatafuta, mwana kulitafuta mwana kulipata. Tunasema ukweli, kuna kitu kinaitwa mapenzi. Mtu huendi kutafuta mapenzi. Upendo, mapenzi humfata mtu. Huendi unaponyanyuka kwenda kuyatafuta, leo unasema yani hapa nipe miezi mitatu, utakachokipata.
takunyosha.
Sisi tumekaa pale. Kuna vitu sio vya kutafuta.
Nimeipenda hiyo.
Upendo ndio wanasema yani upendo hulilii, hununui, huendi kutafuta. Upendo hiyo ni asili, ni asili imewekwa hivyo. Upendo humtafuta mtu. Yaani huo na unataka kwenye ndoa upate hiyo, yani hasa ile ndoa ya kwenda kuitafuta sio ndoa nzuri. Yaani ndoa ni ile wewe unaendelea na maisha yako, na hiki ni kizuri nikiseme kwa mabinti, hasa mabinti kwa sababu wao ndo wanasubiri, lakini hata vijana wa kiume ni kitu kizuri kwao. Yaani ndoa nzuri ni ile ambayo wewe unajua maisha yako kamili, wewe uko kamili, utambue kwamba uko kamili na uko vizuri jinsi ulivyo. Kwa sababu kila hatua kwenye maisha ina furaha yake, ina mazuri yake. Ni vizuri kuzikumbatia hatua zetu za maisha. Kama umeruhusiwa we kipindi chako cha kuwa single, kuwa peke yako kiwe ni kirefu, kuna sababu, kifurahie, yani kifurahie, kiishi. Yani kiishi mpaka pointi ya mwisho. Tena ukiwa na furaha. Yaani sio kama mtu nimekaa kama kwenye stendi ya basi unasubiri basi ili basi litakuja saa ngapi, kila saa unaangalia saa. Ufurahie hapo, unavumilia. Yaani kila anayepita unaangalia, sijui ndo atakuwa mwenyewe. Ufurahie. Yaani ifike kwamba mimi niko single, Furahi, ishi, kwa sababu kuna furaha. Maisha ni maisha, eti unajua maisha ni pumzi, eh? Sio hayo mengine unaweza kuyataja. Kwa hiyo kama umepata neema kwamba wewe umepewa muda mrefu wa kuwa peke yako kabla hujapata mwenzi, furahia. Kuna mambo mengi unaweza ukafanya ambayo huenda kama ungekuwa kwenye ndoa ungeshindwa kufanyaje, kuyafanya. Ile habari ya kuambia watoto wa kike usijenge, utakosa mtu wa kukuoa, jenga hata magorofa 10, 20. Yule alikusudiwa kuja kwako atakupenda na hayo magorofa yako. Kuna watu wanasema, usifanye hivyo, nani atakuoa? Usisome, subirieni. Kuna vitu watoto wa kike wameambiwa ni kama vinawalemaza, kama akae pale, usifanye hivyo vitu kwa sababu hey, nani atakuoa? Yaani usubiriki kwanza, ukishaolewa ndio ufanye. Alafu mtu anasubiri miaka inaenda mpaka anafika miaka 50, anabaki na uchungu na maumivu kwa sababu kuna vitu hata amezuiwa kufanya ili apate.
Sema anza na mtu uanze naye maisha, usimtangulie.
Sasa kama hajaja na wewe maisha tayari umeshayapata. Unajua maisha ni hii pumzi, nasema uanze naye maisha. Maisha gani wakati tayari maisha unayo? Yaani yule atakayekuja atakukuta hapo, mtaanzia hapo kwenda mbele. Furahia hicho kipindi ili kikije kipindi cha ndoa. Kuna watu wengi unajua wako kwenye ndoa afu wanatamani maisha ya kuwa single. Yaani yuko kwenye ndoa afu anaishi kama single. Ni kama ndoa ilimkuta kwa ghafla. Unaona? Ni kama ndoa ni hatari sana.
Ni hatari sana.
Kwa hiyo ni vizuri kuwapa nafasi watu ya kuwa watu, mradi anajitunza, anajiheshimu. Nimesema kuna wale ambao hauko kwenye ndoa lakini unapita pita wewe tumekuweka kando kwanza. Mradi mtu anajitunza, anajiheshimu. Tuwape watu nafasi ya kuwa watu. Tusiwahukumu watu kwa mambo hayako katika uwezo wao. Umekaa umesubiri hujapata mtu kwa sababu upendo huwa una lugha. Yaani unajua uendi, kuna wanasema hivi ukikutana na wengi ambao wale wamekutana na wenzi wao, anakuambia nilivyomuona tu nilijua. Kama bado hujakutana na huyo mtu yani ukajua, tulia. Una maisha, maisha ndo hayo hayo. Ishi.
Tulia, una maisha. Maisha ndo hayo hayo.
Maisha ndo hayo.
Ishi.
Ishi.
Hii nayo imeenda. Leo zinaenda nyingi. Asante sana jamani, huyo ndo Miriam Elisha. Mtaalamu kabisa na mdau wa vijana. Na yeye ni anafanya kazi nyingi, lakini hapa mbele ukiangalia kuna maji yameandikwa Buyegi. Siku nyingine tutamuita aje kuzungumzia mambo ya biashara. Leo hatuzungumzii biashara. Hii ni break tu fupi, kwa sababu nataka nikuandae. Kama una swali utakwenda kumuuliza hivi punde. Tutaruhusu kama maswali mawili au matatu, alafu tutakwenda kuhitimisha na show yetu. Ya, haya ni maji ya Buyegi, ni maji tiba. Kwa unayetufuatilia pia unatusikiliza, haya ni maji ambayo yanapatikana katika hoteli na katika maduka makubwa hapa Iringa, nje ya Iringa na pengine nje ya Tanzania. Ukiwasiliana nao basi unaweza ukapata kujua kwa namna gani unaweza ukayapata. Buyegi Mineral Water. Ya, hiyo ni maji tiba. Sawa. Sasa kwa ambaye unapenda kutufuatilia, utafiti unaonesha unafanya vizuri sana. Nilikuwa naangalia takwimu katika YouTube studio, tunaendelea kufuatiliwa na watu na tunakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini 76% ya watu wanaotufuatilia hawajasubscribe. Tunatumia nafasi hii kukuomba uweze kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube, basi utakuwa umetusupport. Lakini Instagram unaweza ukatufollow pale na TikTok, kote tunapatikana kwa jina moja, Iringa Talk Show. Tufuatilie pale kwa ajili ya show zingine zinazofuata. Hii ni show ya tatu katika show 8 tutakazokuwa nazo mwaka wa 2023. Sasa baada ya haya, niruhusu kama kuna maswali. Kama kuna maswali mawili matatu, na Miriam atakwenda kuyajibu. Tunaye Medson yuko tayari hapa. Tafadhali naomba tutumie microphone hii alafu tutumie. Karibu sana.
Asante sana madam. Mada ya leo imekuwa nzuri, nimefurahi na sijajutia kufika hapa. Nimefuatilia maelezo yako mengi sana, hakika nimejifunza vya kutosha. Na maswali mawili maswali matatu ambayo nitajitahidi kuyahoji. Kuna saizi kuna hili la single mothers, yaani inafika hatua ambako kwa mtaani wana be proud, yaani wamama wanajiproud kwamba mimi si mwanamke imara nini, natunza mwanangu mwenyewe. Yaani inafika hatua kwamba wanaume wamepoteza thamani mbele ya wake zao.
Kama mada ambayo unalizungumziaje? Na jingine, kwa mimi kama kijana, nawezaje kutambua mtu sahihi wa kuanzisha naye mahusiano ambayo atakuwa bora, endelevu na atakaenda kuzaa familia iliyo imara? Kwa sababu siku hizi unakuta mtu mtandaoni amejiposti, kaandika vigezo, natafuta mchumba, si natafuta mke, au na umri hii, si miaka hii, miaka hii, au si hivi na hivi. Ipi njia sahihi? Asante.
Asante sana Madison. Ungependa waulize kabisa au utakuwa ukijibu bado?
Naomba nijibu.
Karibu sana.
Okay. Ameuliza swali la kwanza kwa habari ya wimbi la single mothers na watu sasa kuona ni fahari kulea watoto bila kuwa na baba na wanaume kuonekana kama hawana thamani.
Na wanaume kuonekana kama hawana thamani kwa sababu wanawake wanaweza kufanya wenyewe.
Niseme tu kwamba chochote ambacho kiko kinyume na ule utaratibu wa asili ambao tunajifunza kwenye vitabu vya dini, lakini ambavyo kama tunavyosema familia hujengwa na baba na mama pamoja na watoto. Zote hizo ni ajenda ambazo tunasema si nzuri kuzipigia makofi, kwa sababu ukweli hawa watu wanazungumza kutoka na maumivu, kwa sababu watu wamekuwa na maumivu mengi, na kama tulivyoanza pale awali, watu wengi hawajapata kupitia mchakato wa kupona na kupona sawa sawa. Na tunapokuwa na watu wengi ambao wamepitia maumivu mengi na wakashindwa kupona sawa sawa, ndio tunakuwa na jamii ya watu ambao sasa anafanya maamuzi kutokana na maumivu badala ya kufanya maamuzi kutokana na imani na uhalisia na mazingira. Kwa sababu tunaweza tukapima kitu kimoja, kwa sababu kama ni single mother ina maana ana watoto. Je, yule mtoto, kuna mtoto anasikia fahari kwamba ninalelewa na mzazi mmoja, ila ni mama au ni baba? Kuna mtoto anaona fahari? Kwa sababu tusiwe wa binafsi. Unajua kwenye maisha kwa kiwango chochote, kwa hatua yoyote, kuwa mbinafsi sio vizuri. Kufanya maamuzi kwa sababu yako mwenyewe. Swala la mtoto linamuhusu mtoto, si ndio? Sasa tukija kwenye malezi ya mtoto, kwa habari ya baba na mama, mtoto ni mwathirika wa kwanza. Je, yeye mtoto anasemaje? Na yeye anajiproud. Yeye akiwa ndo muhusika namba moja, si ndio? Kwa sababu sisi, mtoto hana makosa. Mtoto hana makosa. Sisi watu wazima wawili wamekutana, wakafanya mahusiano, zao likawa ni mtoto. Kwa hiyo katika maamuzi tunayoyafanya watu wazima, kwa sababu huyu ambaye hana makosa, sisi ndo tusifanye makosa yetu yakamharibia hatima yake. Kwa hiyo ni vizuri jamii tu ipate uelewa kwamba je, tuangalie maslahi mapana ya mtoto. Kwa sababu watoto wengi ukizungumza nao wanatamani kulelewa na mazingira ya baba na mama. Kila mtoto anatamani mzazi mwingine. Na iko hivi, yule mzazi anayekosekana ndo huwa mtoto anamisi zaidi. Kwa hiyo kama mtoto analelewa na mama peke yake, huyu mtoto siku zote hamu yake itakuwa kwa baba, haitakuwa kwa mama. Mapenzi ya dhati yatakuwa kwa yule anayekosekana, sio kwa yule aliyopo. Kama ni mtoto analelewa na baba peke yake, huyu mtoto siku zote hamu na shauku yake na mapenzi yake yatakuwa kwa mama ambaye hayupo. Kwa hiyo tu wafahamu kama kuna wanawake kweli wana mawazo kama hayo kwamba hajitendei haki hata yeye mwenyewe, kwa sababu kama huyo mtoto amemkosa baba na labda kwa kuna namna angeweza kumpata, huyu mtoto mapenzi yake yako kwa yule baba ambaye hayupo. Na pia wengine hutumia hiyo nafasi kupandikiza chuki na hasira, kumweleza mtoto ubaya wa baba ili mtoto ajenge chuki. Kama huo ubaya unaotengenezwa si wa kweli, unachokipanda hapo unakijua. Yani tuone kwamba tunasema ni vizuri watu wazima wapone ili watoto wao wasije kujeruhika kwa sababu ya majeraha yao. Kwa hiyo mtoto apate ukweli. Kama basi unasema ni wewe mwenyewe umeamua kuwa single mother, umwambie mtoto kabisa kwamba ni mimi nimeamua, baba yako hana shida yoyote. Yani usiingize, usitengeneze chuki kwa sababu yule ni mzazi wake. Kwa hiyo nafikiri sio dhana nzuri.
Kwa sababu kama inafanyika kibinafsi sio kitu kizuri, na kwa sababu kinaathiri maslahi mapana ya huyu mtoto, ninaona kama tunatengeneza kizazi ambacho sio kizuri, sio kizuri. Tutakuja kujilaumu baadaye. Makosa tunayoyafanya sasa, maamuzi tunayoyafanya sasa, matokeo yake tutayapata baadaye. Mtoto angefurahi pale inapowezekana akae na baba na mama na familia ijengwe, kwa sababu hiyo ndio familia. Labda hiyo imeshindikana kabisa, kwamba tunaona hawa wawili wakikaa kuna mmoja atakufa hapa, yaani inahatarisha usalama wa nini, wa mmoja wapo. Lakini pale inapowezekana ni vyema wazazi wawili wote wawepo ili mtoto aweze kulelewa vizuri.
Sawa sawa. Maanake imejibu mpaka swali kwamba kama mtu akishatambua umuhimu wa wazazi wote wawili, wenyewe wazazi wakitambua umuhimu wa wao kuwepo wawili ili wamkuze mtoto wao vizuri, maanake kutakuwa hakuna huku kutambishana, pia kutambiana kwamba wanawake sasa hivi wanaona wana thamani kuliko wanaume na hawahitaji wanaume kwa sababu wenyewe wanaweza kutafuta vya kwao na vitu kama hivyo.
Hakuna wakati tutafika tukasema hatuhitaji jinsia yoyote. Wanawake tunahitaji wanaume na wanaume tunahitaji wanawake. Ndio maana aliyetuumba aliweka jinsia hizi mbili. Na hiki tukisisitize sana, hasa katika hiki kizazi ambapo tunapinga mapenzi ya jinsia moja. Tunahitaji wanawake na wanaume wakae pamoja, na tunaweza tukaishi kwa umoja na kwa amani kama waliweza wazee wetu wahenga, na sisi tunafanyaje? Tunaweza.
Sawa. Na alikuwa na swali lingine la vigezo, ana
Aha, akasema ni vigezo gani unaweza ukavitumia ili kupata mwenzi. Ukweli ni kwamba katika swala la kupata mwenzi kila mtu huwa anakuwa na vitu anavyoviangalia, kwa sababu unajua hizi ndoa kuna watu wana malengo tofauti sana. Yaani ndoa ni moja na anakuwa anataka kabisa ndoa, lakini kila mtu ana lengo lake. Mwingine anasema tu nataka nipate ndoa kwa ajili tu nipate mtu wa kunizalia watoto ndani ya ndoa tuwalee. Mwingine anasema nataka nipate ndoa ili nipate mtu wa kunisaidia katika kufikisha ndoto na malengo yangu tu, unaona? Mwingine anasema nipate ndoa ili nipate mtu wa kuwahudumia wazee wangu. Kila mtu ana sababu mbalimbali, na zile sababu ndo zinaweza zikakufanya uangalie sifa za ni mwanamke gani anaweza kufiti katika hizo sababu. Lakini ni vizuri umweleze, kwa sababu unajua kwenye ndoa wakati mwingine mambo yanashindikana kwa sababu mtu anaingia na matarajio yake. Yaani hilo lengo lako la ndoa, hakikisha huyo unayekutana naye unamwambia ni mimi nataka mke kwa sababu tu anizalie watoto basi, asafishe nyumba yangu basi. Umwambie hivyo ili naye ajipime hivi kwa nafasi hiyo naiweza au kwa sababu wakati mwingine ndoa zinashindikana kwa sababu ni kama umetengeneza movie. Ukitengeneza movie unaandika ile inaitwa script. Kiswahili ni nini?
na watu wa movie mbawa,
Kiswahili tuandike Kiswahili mswada. Ukitengeneza movie ukiandika mswada, ni lazima kila muhusika ausome mswada, si ndio? Ili aweze kujua anatakiwa afanye vipi katika ile movie. Sasa mara nyingi kwenye ndoa mtu anaingia na matarajio kama hayo, alafu ametengeza movie, hajampa mtu mswada, alafu anategemea ule mtu aigize kulingana na ule mswada. Utaenda kumlaumu mwenzako kwa sababu unampa matarajio ambayo hayajui.
naambia cut.
Umeona? Kwa hiyo utakuwa kila saa ni cut cut, kwa sababu mwanzo mwisho huyu mtu hiyo movie haijui inavyoelekea. Mueleze mapema, yani mimi nataka mke kwa ajili tu awahudumie wazazi wangu, ili mkubaliane. Mimi nataka mke kwa ajili tu tuweze kufanya anisaidie kwenye ndoto zangu. Ajipime, ajione. Kwa sababu ndoa ni makubaliano na ni kitu cha maisha. Ni vyema kila anayeingia awe amepata taarifa sahihi ili afanye maamuzi sahihi. Asante. Kwa hiyo utaangalia wewe malengo yako ya ndoa ni nini ili upate mtu kulingana na yale malengo ulionayo.
Kama lengo lako upate watu wa Photolab, kazi kwako.
Photo lab?
Hujaipata Photolab eh?
Hapana.
Wadada wamecheka, wanaijua.
Okay.
Akitaka kuwa kama Muhindi anakuwa kama Muhindi.
Ah.
Alafu anaiweka profile, mwanaume anasema nataka huyu.
Okay.
Alafu akikutana anamkuta Mkuria.
Aha.
Wakati alimuona Muhindi kwenye profile.
Okay.
Sawa, swali la mwisho kutokana na muda. Kimidi, hamna mwingine mdada? Watu kwa wadada leo jamani.
Kuna mwingiliano wowote kati ya mimi maisha yangu binafsi au mtu mwingine ambaye yuko kwenye mahusiano? Kuna mwingiliano wowote ambao unatokana na uzao? Je, uzao unaweza ukasababisha mimi nikawa na maisha mazuri au mabaya, au nikiwa kwenye mahusiano uzao unaweza ukasababisha mimi nikawa na maisha mazuri au mabaya? Nikizungumzia uzao namaanisha uzao tuliotoka kwa mabibi na mababu, yaani uzao unaweza ukanisababishia mimi nikawa na maisha mazuri au mabaya.
Asili.
Okay, sawa. Mimi kwa taaluma ni mtaalamu wa vinasaba, genes. Na tunajua kwenye genes vitu vingi vinatokana na, zinaweza zikawa zinabadilika. Yaani gene wewe za babu yako kama hakuishi katika mazingira ulioko sasa hivi, wewe mazingira yako yanaweza kubadilisha baadhi ya vinasaba. Lakini kiroho tunajua kabisa kwamba kuna vitu huwa vinatoka kutoka kizazi hadi kizazi. Lakini sasa tu tuseme kwa msingi, watu wengi hujikuta katika makosa walioyatenda watu waliowatangulia. Na hiyo imethibitishwa kisayansi kabisa. Kwa hiyo na sasa haimaanishi kwamba kila alichokifanya aliyekutangulia ni lazima na wewe ukifanye hicho hicho. Ila tunasema ni vizuri uifahamu historia yako, watu waliokutangulia, ufahamu madhaifu yao, kwa sababu kwa hakika usipojipanga, hiyo imethibitishwa kisayansi na kiimani, unaweza ukajikuta unarudi kule kule walipopita wale waliokutangulia. Kwa ni vizuri ufahamu yale walioyafanya waliokutangulia au yanayojirudia rudia katika familia yenu, ili wewe ujipange na kuweka mikakati yasije yakakukuta, kwa sababu usipofanya hivyo, huo ni mkondo. Anasema huwezi kuzuia mkondo wa maji kwa mikono, utasombwa, au huwezi kufunika jua kwa ungo. Kwa hiyo ni vizuri ufahamu. Ni ile hivyo, tunarudi pale pale kwenye tafakari. Jiulize, kwa nini shangazi hakuwahi kuolewa? Nikiangalia katika ndugu zangu walionipita wote hawajaolewa, kwa nini? Swali unataka kujua ni kwa nini. Na hata ukiweza jifunze, jiulize, ili kama ni kuomba uombe, kama ni kujipanga ujipange. Sio kwamba ili useme hii ndio, hili ndio la kwangu. Ili ujue kama kuna kitu labda kimefanyika, kama kuna na kitu wanakifanya kwa kukosea, wewe urekebishe. Kwa sababu tunasema hivi, usilaumu mababu yako, babu zako, kwa sababu wewe ndio babu wa kesho. Sawa? Sababu unatazama, unajua haya mambo wamefanya tangu mababu zangu, na ujue wewe ndio babu wa wajukuu zako. Kwa watengenezee wajukuu zako historia tofauti. Yaani unaweza, haijalishi ile historia yako imekuwa historia uliyokuta ni mbaya kiasi gani, una historia nzuri inaweza kuanza na wewe endapo utapata muda wa kutulia, kujifunza, kuangalia makosa yaliyofanyika ili wewe uyarekebishe. Na inabidi utumie nguvu kubwa, kwa sababu kile kilichojirudia rudia sana kina, yani ni rahisi kukukumba na wewe, kwa sababu huna mfano wa tofauti. Wewe ndio unaotengeneza huo mfano. Kwa hiyo kwako ujue kabisa kwamba hili jambo la ndoa kwetu sisi tumekuwa na shida. Kwa hiyo mimi nijipange, litakuwa gumu lakini lazima niliweze. Kwa hiyo wewe ni babu wa kesho, tengeneza historia mpya ili wajukuu wako wakute mambo marahisi. Nimejibu swali lako au kuna kitu nimeenda? Asante.
Nafikiri ni swali muhimu sana. Kimidi, kwa sababu ulinyosha mkono tutakupa swali la mwisho, ila nilitaka kujazia hilo, umeshalijibu, lakini kwa sababu kuna kesi ambazo tumeziona katika jamii zetu.
Sawa. Sawa.
Umeshangaa bibi alizaa akiwa mdogo na kulikuwa na ugomvi mkubwa sana pale nyumbani, alikuwa asikilizi maonyo ambayo anapewa.
Mhm. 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 Mhm.
Mama ikawa hivyo hivyo, dada mkubwa akarudia, dada anayefuata akarudia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa amebaki binti mdogo, wanamtazama huyu naye inakuwaje?
Mm.
Afu baada ya muda unashangaa naye amekuwa vile vile.
Mhm. Mhm.
Kwa nilielewa sana swali lake na nashukuru kwa sababu umelijibu kwamba muda wa kutafakari.
Mm.
Si mwanaume alina hela, si na nini. Dada Miriam, naomba tusaidie kwanza kisaikolojia hii, sisi tumepata athari kwa hawa mashangazi wanatulea. Tunaathirika vipi kwamba sasa nataka niwe yule shangazi, kwa sababu kumbuka kwamba haliwezi kunizalia, si ndio? La kwanza haliwezi kunizalia, lakini napata faraja, yani na enjoy, najikuta na enjoy. Sasa miaka inaenda inaenda inaenda, mimi nitakuja kuathirika vipi sasa baadaye nitakapokuja kuja kwenye ndoa yangu, nitakuja nimeoa labda kadogodogo kananizalia, nitakuja kupata athari kiasi gani nikiwa kwenye ndoa yangu na kabinti kadogodogo, wakati huo nishakuwa na shangazi? Asante.
Asante Kimidi. Dada Miriam ushapata maswali yake? Sawa.
Swali lake anasema ni namna gani vijana ambao wamepata mazoea ya kuwa na mahusiano na watu wazima ambao wanawalea na namna inavyoweza kuathiri pale ambapo atapata ndoa yake na mtu ambaye wa umri ambao ni anaona unastahili.
Sahihi.
Ambacho naweza kusema ni kwamba yoyote ambayo yanamtokea mtu kama nilivyosema mwanzo, yanaacha kumbukumbu, yanaacha kumbukumbu, na kwa sababu yanaacha kumbukumbu, majibu yake lazima yatakuja baadaye, yani madhara yake lazima utakuja kuyaona baadaye. Kwa hiyo kama kijana amezoea kulelewa, ina maana ajue kwamba kuna kitu amejifunza ambacho itabidi ili aweze kuingia katika mahusiano mengine ambayo ndio yaliyostahili kuyafanya, inabidi atambue kabisa kwamba kuna vitu inabidi avikae, avijifunze, aviondoe, unlearn, kujifunza kinyume, yani kuviondoa katika kumbukumbu zake na kutambua kabisa kuna hiki ambacho nimekipitia na kinaweza kikawa kinakuja katika kumbukumbu zangu na kunifanya nisiweze kufurahia au kutenda sawasawa katika mahusiano ambayo haya sasa ndio nimeyaona rasmi ambayo ninayahitaji. Kwa hiyo hiyo yote inakuja pale kwenye tafakari, kwa sababu unaweza sasa ukaja katika mahusiano ya haya ambayo umepata mtu ambaye ni wa umri tofauti na yule uliokuwa nayo na hakulei, sasa wewe ndio unatakiwa umlee. Kuna vitu ambavyo sasa utatakiwa ujue kwamba hiki nilikuwa ni matarajio kule kwa sababu nilikuwa nalelewa. Hapa sasa mimi ndo baba, ninatakiwa nifanye tofauti. Sababu kila mtu ana nafasi ya pili, yani haijalishi chochote ambacho umekipitia ambacho ni kibaya, haimaanishi huwezi kugeuza hiyo historia na kuandika historia nzuri. Kikubwa tu ni ujue kuchukua muda na kutafakari na kuyafahamu hayo masomo mabaya uliyopata katika uzoefu uliopita, ili uweze kutengeneza script nyingine sasa,
Mswada.
mswada mwingine, kwamba sasa katika hii ndoa niliyoingia hii nyingine, mswada wake itabidi uwe hivi. Na kwa sababu ndoa ni ya watu wawili, kwa hiyo mtajadiliana na mwenzako na mtaenda katika mswada huo mpya, lakini ufahamu kabisa makosa uliyoyaona na uliojifunza na vitu ambavyo umevibeba kutoka katika mswada uliopita, ili uyafute uanze ukurasa mpya.
Maanake kama mswada uliopita ulikuwa na iliki, mswada huu wa sasa umpe script aweke iliki.
Hauna umpe script aweke iliki kabisa kwamba huko nilikotoka kwamba kwa sababu wakati mwingine ukiingia kwenye ndoa afu ukaanza kusema mimi nilikuwa nafanywa hivi na hivi, unakuwa umtendei haki mwenzako. Lakini unaweza ukazungumza kwa kusema kwamba mimi ninapenda kufanyiwa, mimi napenda kupewa maji ya iliki. Kwa hiyo ninaomba kila siku jioni nikirudi nichemshie maji, weka iliki, afu uende ukaniogeshe. Umempa mswada mpya na huyu umemweleza, umempatia mswada. Kwa sababu kama ulichokifanya ni kitu halali na kinaweza kufanyika, hata huyu uliyekutana naye mkizungumza anaweza kufanya. Ndoa ni mazungumzo, ndoa ni mawasiliano.
Sahihi kabisa. Na ile la kwanza ilikuwa ni mtu amekuwa na mahusiano naye kwa miaka mingi, lakini akatokea mwingine akamuoa.
Alikuwa anazungumza kwa habari ya wadada, kwa sababu wadada wenyewe wanakaa wanasubiria mtu aje awatokee. Inakuwaje pale ambapo Kijana amemfuata muda mrefu, kuna mtu ambaye amemuweka hamuoi, alafu katokea mwingine tu kamchukua.
Afu katokea mwingine tu kamchukua.
Kwamba sasa hapo tunasema ni wewe unazungumza kama mkaka, si ndio? Kwa sababu ingekuwa swali limeulizwa na mdada, tungeweza kumsaidia mdada kama mdada, kwa sababu hapo sasa labda tunaweza kumsaidia ni mkaka. Tunaweza kumsaidia hapo ni nani? Ni mkaka. Kwa sababu kwenye masuala haya ya mahusiano na masuala ya mapenzi tunasema penda unapopendwa. Si vizuri kumlazimisha mtu akupende kama hakupendi. Si vizuri kulazimishia mapenzi.
Naam.
Si vizuri, kwa sababu utakuja kupata shida isiyo ya lazima. Kama moyo wake unaona hauko kwako, usimlazimishe. Hii dunia ina watu bilioni 7. Huenda huyo si wewe ndio umempenda tu kwa sababu hujaruhusu macho yako yatoke uangalie hao wengine milioni 6 nukta ngapi waliobakia. Atatokea tu mwingine. Atatokea tu mwingine ambaye utadondoka kama ulivyodondoka kwa huyu. Lakini si vizuri kulazimishia mapenzi. Asiyekupenda mruhusu aende. Utapata anayekupenda.